قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Insha Allah, tukiwa tumo katika mwendelezo wa darasa zetu ambazo tumeanza kwanza na utangulizi wa kueleza nini ambacho nataka kukisoma. Tumesema kwamba tutakuwa vipindi vyetu hivi vinazungumzia juu ya kitabu cha Bidayatul Hidaya kwa lengo tu la kuwafahamisha watu watambue namna gani wanaishi katika maisha yao ya kila siku katika sura ambayo itakuwa inamridhisha Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo tumeanza kwanza kumuelezea muallif wa kitabu hichi ambaye ni Al-Imam Al-Ghazali katika kipindi kilichopita, na leo insha Allah tuendelee insha Allah katika mwendelezo wa kumuelezea yeye vile vile Imam Ghazali, kwa sababu hatujamaliza na hatummalizi kusema la ukweli, kwa sababu ni mwanachuoni mkubwa ambaye ameyafanya mengi katika alami islami, katika ulimwengu huu wa Kiislamu na katika dini ya Kiislamu. Amefanya khidma kubwa, amehudumikia dini ya Kiislamu, amewasomesha wengi. Dini yetu imekuwa kwa sababu yake yeye mpaka kafikia kuitwa Mujaddidul Umma, kwamba yeye amekuja kwa lengo la kufanyia tajdid ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ana mambo mengi ambayo kayafanya. Tulizungumzia mwisho katika kipindi chetu juu ya kifo cha Imam Ghazali, tukasema kwamba Imam Ghazali amekufa siku ya Jumatatu baada ya swala alfajiri, na akaeleza ndugu yake kwamba aliswali rakaa mbili, baadaye akabashiria kwamba wakati wake wa kufa umefika, na hakuchukua muda mrefu akakata roho. Na waliomtaka usia wale miongoni mwa ambao walikuwa katika wakati ule au waliohudhuria au wakati wa kufa kwake, aliwahusia zaidi kuwa na ikhlas katika kila jambo ambalo wanalifanya. Kwa hiyo tunaendelea kumweleza Imam Ghazali. Sasa leo katika kipindi chetu tutazungumzia juu ya Imam Ghazali na kupambana na falsafa. Imam Ghazali kama tunajua kwamba wakati wake ilichukua nafasi kubwa hii falsafa na ikawa imeathiri katika akili za watu wengi, na ili kuweza kuitengeneza falsafa ndio maana akatunga vitabu kama tulivyoashiria kidogo kule mwanzo, kwa lengo la kutaka kuitengeneza na kuichanganua ipi falsafa ambayo inakubalika na ipi falsafa ambayo ilikuwa haikubaliki, mpaka amefikia kusema kwa kufurisha baadhi ya wanazuoni ambao waliokuwa wamejikita katika ilmu alfalsafa ka Ibn Sina, na akasema kwamba hawa wote imewajibikia kwamba kuwa ni makafiri na kila ambaye wanamfuata, kwa sababu ya ile misingi ambayo walikuwa wametegemea na yale mambo ambayo walikuwa wakiyazungumza juu ya ilmu alfalsafa. Kwa hiyo akaja yeye akaisafisha ilmu alfalsafa, akaifanyia tazkia na kuitengeneza ilmu alfalsafa kwa misingi ambayo itakokuwa inakubalika na inaendana na sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo alipigana sana katika kuitengeneza ilmu alfalsafa mpaka ikawa leo imeweza kufika wakati tunaweza kuisoma na kuifahamu. Lakini vile vile Imam Ghazali amepitia katika marahil tofauti za kifikra. Miongoni mwa marahili hizo, kwanza alipata na marhala tashkik. Marhala ya tashkiki ilikuwa ni marhala ambayo alikuwa anashaka juu ya kwamba je, hizi hawas, viungo hivi vya hisia ambavyo vinafahamika kuwa macho, sawa, ngozi, na vile vile na akili, sawa. Je, viungo vya hisia na akili vinaweza vikamwezesha mtu akaweza kufikia ilmu al-yaqin? Marhala hiyo ndio ya kwanza. Ikija marhala nyingine vile vile, marhala ya wanafunzi ambao walikuwa wapo katika nyakati zao au nyakati ya wakati wake, kulikuwa kuna marhala tofauti. Kulikuwa kuna wanafunzi ambao walikuwa wamebezi zaidi katika ilmu al-kalam, yani al-mutakallimun, ilmu za aqida, na kuna wanafunzi ambao wamejikita katika fikra za kialbatinia, wengine wakajikita katika ilmu al-falasifa, wengine wakajikita katika ilmu at-tasawuf. Kwa hiyo ikawa na yeye amekwenda kwa mujibu wa hali za ule wakati wake, akaanza kwanza kujikita katika ilmu al-kalam, kisha akaja akajikita katika ilmu al-batinia, kisha ilmu al-falasifa, kisha baadaye akaja akamalizikia kuingia katika tasawuf na kujikita zaidi katika ilmu ya tasawuf. Na ndio hapo Akatunga kitabu chake hicho kama tulivyosema, kitabu cha Ihya Ulumiddin, kitabu ambacho kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba lau kwamba elimu za ulimwengu mzima zitapotea, basi wana uwezo wa kuzirejesha elimu zote kwa kupitia kitabu hichi cha Ihya Ulumiddin, kitabu cha Imam Al-Ghazali As-Sufi Al-Kabir. Kwa Imam Ghazali akatunga kitabu chake cha Ihya Ulumiddin, kitabu ambacho kilipata kabul, watu walikubali na ikawa ni marjaul asasi katika elimu tasawuf, ni marejeo ya asasi katika elimu ya tasawuf. Kitabu hichi wapo baadhi ya wanazuoni ambao wamekikubali na kuna baadhi ya wanazuoni ambao walikipinga kitabu hichi au walikitia dosari, tunaweza tukasema. Kitabu hichi cha Imam Ghazali alikigawa katika mafungu matatu. Kulikuwa kinazungumzia, kuna robo inaitwa robo al-ibadat, inazungumzia ndani yake swala, zaka, hija na mambo kama hayo. Halafu kuna robo al-adat, inazungumzia masala ya ndoa na mambo ya kawaida ya kutafuta riziki na hali kama hizo. Na vile vile akazungumzia rubu al-muhlikat, kama vile mambo ambayo yanawasibu watu, zile maradhi ya nafsi, mambo ambayo yanawasibu watu, kibri, vitu kama hivyo. Halafu kitabu chake akazungumzia vile vile rubuul munjiyat, anazungumzia juu ya masala mazima ya toba, namna gani mtu anaweza akamtambua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanazuoni nimesema kwamba kitabu hichi walikipokea kwa kukikubali, na kuna baadhi ya wanazuoni walikuwa wakikipinga kitabu hicho cha Imam Ghazali na wakaeleza vitu vingi tu. Lakini vile vile Imam Ghazali katika wanazuoni ambao au katika na vile vile alikuwa, kwa vile alikuwa akisomesha, alikuwa na wanafunzi wengi sana Imam Ghazali, ambao walikuwa ni wanachuoni wakubwa sana. Miongoni mwa wanafunzi wake Imam Ghazali kuna Abu Nasri Ahmad bin Abdullah bin Abdurrahman al-Khamdi ambaye amekufa mwaka 544 na ambaye alisoma kwa Imam Ghazali katika mji wa Tusi. Vile vile ana mwanafunzi wake mwingine vile vile Abu Mansur Muhammad bin Ismail, katika wanafunzi waliokuwa adhkiya, ambaye anaitwa Abu Mansur Muhammad ibn Ismail ibn al-Husayn al-Attari, ambaye alikuwa ni waidh, alikuwa ni murshid. Na vile vile kuna mwanafunzi wake anaitwa Abu al-Fathi Ahmad bin Ali, na kuna mwanafunzi wake anaitwa Abu Said Muhammad bin As'ad at-Tawqani, na kuna mwanafunzi wake anaitwa Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah, na vile vile kuna mwanafunzi wake anaitwa Abu Hamid Muhammad ibn Abdul Malik, na kuna mwanafunzi wake anaitwa Abu Bakar ibn al-Arabi al-Qadhi al-Maliki. Huyo alikuwa mwanachuoni mkubwa katika madhhabi ya Imam Malik, ambaye ndio yeye vile vile katika wanafunzi wake ambao wamekibeba kitabu chake cha Ihya Ulumiddin mpaka katika mji wa Morocco. Vile vile alikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Abdul Qadir al-Jailani, ambaye amempa laqab Imam, ambaye amekutana na Imam Ghazali na akaathirika sana naye vile vile, na akatunga kitabu chake kinaitwa Al-Ghunya li Talibi Tariqi al-Haqqi, kama vile kilivyokwenda utaratibu wa kitabu cha Imam Ghazali. Hawa ni wanafunzi wake vile vile, miongoni mwa wanafunzi wake ambao walikuwa wamesoma kwake na ni wanafunzi waliokuwa wakubwa kwake. Lakini Imam Ghazali vile vile ametunga vitabu vingi sana. Vitabu vingi amevitunga, katika vitabu ambavyo amevitunga katika elimu tofauti, ilmu al-aqida, ilmu al-fiqh, ilmu usul al-fiqh, ilmu at-tasawuf na ilmu al-falsafa wal mantiq wa ilmu al-jadal. Ametunga vitabu vingi sana, miongoni mwa hivyo al-iqtisadu fi al-i'tiqad, na kuna kitabu vile vile ametunga kinachoitwa At-Ta'liqatu fi Furu'i al-Madhhab. Ametunga kitabu vile vile Bughyatul Murid fi Masail at-Tauhid. Ametunga kitabu vile vile kinaitwa Iljam al-Awam an Ilm al-Kalam. Ametunga kitabu chetu ambacho tumekuja kukisoma kinaitwa Bidayatul Hidayah. Ametunga kitabu kinaitwa Ayuhal Walad. Ametunga kitabu kinachoitwa Asrarul Muamalat. Ametunga kitabu kinachoitwa Al-Maqsadul Asna Sharhu Asma'illahi Al-Husna. Kitabu kinachoitwa Al-Ma'arif Al-Aqliya wa Lubabul Hikma. Ametunga kitabu kinachoitwa Al-Basit fi Al-Furu'. Ametunga kitabu kinaitwa Al-Wasit. Ametunga kitabu kingine kinaitwa Al-Wajiz fi Fiqh al-Imam Shafi'i. Kuna kitabu kinaitwa Fatawa Al-Ghazali. Kuna kitabu kinaitwa Rawdatu Talibin. Kuna kitabu wa Umdatu Salikin. Kuna kitabu kinaitwa Jawahirul Quran. Kuna kitabu kinaitwa Haqiqatul Quran. Kuna kitabu kinaitwa Al-Hikmatu fi Makhluqatillah.
Kwa hiyo ametunga vitabu vingi sana al-Imamu al-Ghazali, na ndio maana ikawa ameitwa, amepewa alqab tofauti juu ya elimu yake na utukufu ambao alikuwa ameufikia. Imam Ghazali kwa kuwa alikuwa ni mwanachuoni, na mwanachuoni yoyote huwa baadhi ya watu ambao wako ambao wanamkubali na kuna baadhi ya wanazuoni vile vile huwa wanampinga. Hii ni jambo la kawaida. Unapokuwa katika zama zako ukawa mwanachuoni, basi lazima unaweza ukapata aqran, wale ambao walikuwa katika asri yako wakawa wanakuunga mkono, na wapo vile vile ambao watakuwa hawakuungi mkono. Kwa hiyo Imam Ghazali alikuwa na baadhi, walikuwepo baadhi ya wanazuoni ambao waliokuwa wakimunga mkono na wakamsifu kutokana na bidii yake alikuwa akifanya katika elimu, kueneza elimu, na vile vile wakamsifu kutokana na elimu yake, wakamsifu kutokana na akhlaqi zake, wakamsifu kutokana na uchamungu wake na elimu aliyokuwa nayo. Miongoni mwa wanazuoni ni shekhe wake ambaye Abul Maali al-Juwaini, kama tulivyosema, alikuwa akimwambia kwamba Al-Ghazali bahrun mughdiqun. Al-Imamu Dhahabi katika wanazuoni wakubwa vile vile alimsifu kwa kusema kwamba Al-Sheikh Al-Imam Al-Bahr Hujjatul Islam Ujubatu Zaman Zainuddin Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Ibn Ahmad al-Tusi al-Shafi'i al-Ghazali sahibu at-tasanif wa-dhaka al-mufrit. Ni katika maneno ambayo Al-Imamu Dhahabi akimsifu na kumweleza Al-Imamu al-Ghazali. Na katika wanazuoni vile vile walikuwa wakimunga mkono na kumkubali Ibn al-Jauzi. Amesema kwamba Al-Imamu al-Ghazali sannafa al-kutubu al-hisan fi al-usuli wal-furu' allati infarada bihusni wad'iha wa tartibiha wa tahqiqi al-kalami fiha, kwamba Imamu al-Ghazali alikuwa ni mtunzi mzuri wa vitabu vilivyokuwa vimekamilika katika ilmu za usul na katika ilmu za furu', vitabu ambavyo vilikuwa na utaratibu wa aina pekee, vitabu ambavyo vilikuwa vimefanywa tahqiqi na itqani iliyokuwa kubwa sana. Imamu Tajuddin Subki katika wanazuoni vile vile ambao walikuwa wanamkubali al-Imamu al-Ghazali na al-Imamu Tajuddin As-Subki, alikuwa akimwita kwamba Hujjatul Islam wa Mahajjatud Din allati yutawassalu biha ila Darus Salam. Tunaona ila Daris Salam, utaona kwamba ni maneno makubwa sana ambayo anazungumza Tajuddin Subki. Na kwa mtu ambaye alikuwa haifahamu elimu ya tasawuf anaweza akaona kwamba vipi Imamu Tajuddin Subki anasema maneno kama haya, kwamba yeye ndo hoja ya Kiislamu, ndo hoja wa dini ya Kiislamu, kwamba ndo hoja wa dini, yeye vile vile ndio ambayo watu wanaweza kufikia katika kupata pepo. Jamiu ashtat al-ulum, amekusanya elimu tofauti. Wa mubrizu fil manquli minha wal mafhum, na ndio mwenye kuweka wazi sawa elimu zenye kunukuliwa, pengine elimu ya hadithi, Qur'ani, na vile vile alikuwa akiweza akiweka wazi elimu ambazo zimejifunga. Vile vile amemsifu kiasi ambacho kwamba yeye ndiyo mawqif, ndiyo asili ya uongofu wa watu na waja, mpaka baadhi ya wanazuoni wakamsifu kwamba, wakasema kwamba mtu ambaye alikuwa anafikwa na mazito basi atawassal na al-Imamu al-Ghazali na Mwenyezi Mungu atamuondolea mambo hayo mazito. Katika wanazuoni vile vile wamemsifu Ibn an-Najjar, yeye amesema kwamba Abu Hamid imamu al-fuqaha ala al-itlaq, kwamba Abu Hamid alikuwa ni mwanachuoni aliwatangulia wengi katika masala mazima ya kifiqhi, tena hana mwenza. Vile vile alikuwa akimwita Rabbaniyul umma bil ittifaq. Vile vile alikuwa ni rabbani, yani alikuwa ni mtu ambaye anayemtambua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na hili halina mjadala. Alikuwa ni mujtahidu zamanihi, na vile vile alikuwa ni mujtahid katika wakati wake. Ni mwanachuoni ambaye alikuwa ni mkubwa sana. Wakana shadidu dhaka, alikuwa vile vile na akili iliyokuwa kali sana. Qawiyul idrak, kwamba alikuwa ni mwenye kudiriki sana. Dha fatanatin thaqiba, alikuwa na akili iliyokuwa kali sana, na vile vile alikuwa na ufahamu uliokuwa mkubwa. Hata inasimuliwa kwamba kuonyesha kama Imam Ghazali alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Inasemekana kwamba anapotia shaka juu ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi anachukua anainusa hadithi ile na halafu anasema kwamba hadithi hii au maneno haya kweli ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu anasema kwamba maneno ya Mtume yana harufu iliyokuwa maalumu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Alikuwa amefikia kipawa kikubwa cha elimu. Hata kuna baadhi ya riwaya inasemekana kwamba aliwahi kufanya munadhara na Alimamu Zamakhshari. Munadhara ule ulidumu kwa muda wa siku tatu. Munadhara ule ulidumu kwa muda wa siku tatu. Anasema kwamba siku ya kwanza munadhara ule au majadiliano yale alikuwa anafahamu kila mtu ambaye alikuwa anasikiliza hiwaru ile. Siku ya pili ikawa hawafahamu isipokuwa mashekhe na wanazuoni wakubwa. Siku ya tatu ya mjadala ule anasema kwamba ikawa kwamba hawafahamu isipokuwa watu wawili wao tu peke yao, Imamu Zamakhshari na al-Imamu al-Ghazali katika munadhara ule, kiasi ambacho baada ya kumaliza ule munadhara akashinda Imam Ghazali. Akaulizwa, je, unamwonaje Imamu Zamakhshari kwa elimu? Akasema kwamba huwa bahrun fil ilmi, ni bahari katika elimu. Imamu Zamakhshari alipoulizwa unamwonaje Imam Ghazali kwamba katika elimu, akasema huwa ulaidin fil ilmi, ni mtoto mdogo sana katika elimu. Akaulizwa walima ghalabaka, na kwa nini amekushinda? Akasema bisababi, kwa sababu ya uchamungu uliokuwa nao, kwa sababu ya uchamungu uliokuwa nao. Na Imam Ghazali alipoulizwa kwa nini umeweza kumshinda Imam Zamakhshari, akasema kwamba alikuwa tayari ameshanishinda, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akinionyesha majawabu ya masuala ambayo akiniuliza kupitia kipaji chake cha uso. Kuonyesha kwamba Imam Ghazali alikuwa ni mcha Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia vitu vingi sana ambavyo hakuwapa watu wengine. Na katika wanazuoni ambao vile vile wamemsifu ni Abul Hasan Ash-Shadhili. Huyu ni mwanachuoni mkubwa wa kitasawuf, sahibu tariqa. Amesema kwamba idha uridat lakum ila Allahi haja fatawassalu ilayhi bil imamu Abi Hamid, ikiwa mtakuwa mna haja yoyote nyinyi mnaihitajia kwa Mola wenu, basi takeni wasila kutoka kwa al-Imamu Al-Ghazali. Na vile vile al-Imamu Abul Abbasi Al-Mursi akasema kwamba kwa katika kumsifu na kumweleza Imam Ghazali amesema inna lanashhadu lahu bisiddiqiyati al-uzma, yani ameingia katika aya ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wamemtia katika kundi kwamba huyu ni katika as-siddiqin, kwamba alikuwa ni katika wanachuoni wakubwa na ni mkweli. Vile vile Imamu Ibn al-Imad Al-Hanbali amemfanyia tazkia kubwa sana kwa kusema Al-Imamu Zainuddin Hujjatul Islam Abu Hamid ahadul a'lam sannafa at-tasanif ma'a at-tasawun wadh-dhaka al-mufrid wastibharu fil ilmi wa bil jumlati ma ra'a ar-rajulu mithla nafsihi. Anasema kwamba sikumuona mtu kama mfano wake Imam Ghazali. Kwa hiyo alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Ibn Kathir vile vile amemsifu, amesema kana min adhkiya al-alam fi kulli ma yatakallamu fihi, alikuwa ni katika wanazuoni wakubwa ulimwenguni kwa kila ambacho anakizungumza al-Imam al-Ghazali. Hao ni baadhi tu ya wanazuoni ambao walikuwa wakimunga mkono Imam Ghazali na wakimkubali, lakini kama tulivyosema kwamba hukosi, unapokuwa mwanachuoni hukosi watu ambao watakuwa pengine wanapingana nawe katika rai au wanapingana nawe katika baadhi ya misimamo au wanapingana nawe katika baadhi ya vitu. Kwa Imam Ghazali naye vile vile aliyapata haya kidogo, alipata baadhi ya wanazuoni ambao walikuwa wanampinga. Katika baadhi ya wanazuoni ambao wanampinga, nasema kwamba huyu alimamu Abu Bakar At-Tartusi anasema kwamba yeye alikuwa baadhi ya misimamo ya Imam Ghazali haiungi mkono au haikubali, na vile vile alisema kwamba alimfanyia naqd, yani alimtia dosari Imam Ghazali kwa sababu tu ya kuacha kwake ilmu sharia, elimu yani ulumi sharia, elimu za kisheria, na kuelekea kwake katika elimu tasawuf. Lakini kiujumla kwamba Imam Ghazali alikuwa amebobea katika vitu vyote hivyo. Alikuwa ni mtu wa sheria, alikuwa ni mtu wa tasawuf, alikuwa ni mtu wa aqida, alikuwa ni mtu wa falsafa, kwa sababu ukitazama katika tasnifu zake utaona kwamba ametunga katika kila fani. Na kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hakuna mwanachuoni, hakuna fani ambayo Imam Ghazali alikuwa ajitungia kitabu, kuonyesha kwamba upeo wa elimu aliokuwa nao alikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo hakuacha elimu ya sheria kwamba labda alikuwa hatambui au ameihajiri moja kwa moja, lakini aliamua tu kujitenga na kujiingiza katika elimu ya tasawuf ili kwamba aweze kujikurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hizi ni rai za wanazuoni na mitazamo yao. Kwa hiyo alimtia dosari kwa sababu tu ya kuacha elimu za kisheria na kuingia kwake na kujiingiza katika elimu ya tasawuf na elimu falsafa, mpaka akafikia alisema kwamba kada yansalikhu min ad-din, Kwamba anasema kwamba Imam Ghazali alifikia yani stage kwamba alikuwa atoke katika dini, na maneno haya kama haya kwamba sio maneno kama labda ni mazuri ambayo itakuwa ni makubuli kwetu sisi, kwamba tujifunga na elimu ya tasawuf, kwamba lazima tu tuna kitu ambacho kinakuwa kinaitwa husnul dhanni billah wa husnul dhanni biibadillah, kuwafanyia husnul dhanni waja Mwenyezi Mungu na vile vile kumfanyia husnul dhanni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kumrudi, katika kumtakasa Imam Ghazali, Imamu Tajuddin As-Subki amemrudi Imamu At-Tartusi na kusema kwamba al-Imamu Al-Ghazali sio kwamba ameisoma falsafa kwa lengo la kujiingiza katika elimu za kiakili au pengine kutanguliza zaidi ufahamu wa akili, la, lakini amesoma falsafa kwa lengo la kuitengeneza falsafa, kwa sababu falsafa kama tulivyosema ilikuwa imeingiliwa na itikadi tofauti na rai za watu ambao walikuwa hawako katika mistari ile ambayo inakubalika. Kwa hiyo yeye ameingia katika elimu falsafa kwa lengo la kufanya nini? La kuitengeneza falsafa, na sio kajiingiza katika falsafa kuchukua zile rai ambazo zilikuwa zinapingana na misingi ya dini. Bali akasema maneno yake makubwa, kana dha qadamun rasikhun fi tasawuf, alikuwa amejikita sana katika tasawuf na amezama, na ndio maana utaona kwamba hakuna mtu ambaye katunga kitabu ambacho kitakuwa sawa sawa na Ihya Ulumuddin. Wa in lam yakun al-Ghazali yadrusu at-tasawuf faman, wa in lam yakun al-Ghazali yadri at-tasawuf faman yadri bihi, ikiwa Imam Ghazali atakuwa hajui tasawuf, ni nani anaweza kujua tasawuf zaidi yake? Kwa hiyo elimu ambayo alikuwa Imam Ghazali ilikuwa ni kubwa sana. Na katika wanazuoni vile vile ambao walikuwa kidogo wakimpinga Imam Ghazali ni Imamu Al-Maziri, ambaye amejaribu kukitia tuani mpaka kitabu chake cha Ihya Ulumuddin, kwa ndani yake ametia hadithi dhaifa ambazo hazikubaliki. Na vile vile akamrudi vile vile Imamu Tajuddin Subki na akabainisha ila juu ya namna gani Imam Ghazali juu ya ule utungaji wake wa kitabu cha Ihya Ulumuddin. Na vile vile kuna baadhi ya watu vile vile wakamtia tani au wamemfanyia naqdi Imam Ghazali, kama imamu anaitwa Malik bin Anas katika kumzungumza Imam Ghazali amesema kwamba alikuwa Imam Ghazali baadhi ya wakati anamkhalif Abul Hasan al-Ash'ari katika masaili ya far'iyya, mpaka huyu Imamu al-Marzi akasema manake akasema man khata al-Ghazali min khata'i al-Ghazali lam yakun dha ilmin ghazirin fi al-hadith, au amesema kwamba man khata shaykh as-sunna Abul Hasan al-Ash'ari fahuwa mukhti, kwamba yote ambaye atakayepingana au atakayemkosoa al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari kwa yale ambayo ameyasema katika mambo ya i'tiqadi, basi huyo atakuwa yeye ndo amekosea. Hapa akimkusudia al-Imam al-Ghazali. Na kweli wanasema baadhi ya wanazuoni kwamba katika kitabu chake cha Ihya Ulumuddin zimekuja kidogo hadithi zilizokuwa dhaifa, lakini na mwenyewe vile vile Imam Ghazali amesema kwamba hakuwa mutqin sana katika ilmu al-hadithi an-nabawi, lakini vile vile kitabu hichi kwa sababu inazungumza zaidi mambo ya fadhail al-a'mal, na fadhail al-a'mal inakubalika mtu kutumia hadithi dhaifa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunampa mubarrir, yani tunamvua na makosa kiasi fulani, kwa vile irshadat zake na miongozi yake ambayo alikuwa akitoa ilikuwa inalenga kuelekeza watu katika njia iliyokuwa ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika wanazuoni ambao wamemtia dosari ni Ibn Salah, na vile vile amemtia dosari kwa sababu ya kuingia zaidi kwake katika ilmu al-mantiq au kuingiza ilmu al-mantiq katika ilmu usul al-fiqh. Yani amemtia dosari katika juz'i maalum, katika kipengele maalum, kwa sababu tu ya kuchanganya baina ilmu usul al-fiqh na ilmu al-mantiq, akamtia dosari Imam Ghazali. Na vile vile Imam Tajuddin Subki, kwa sababu alikuwa ni mtetezi wa Imam Ghazali, akamrudi vile vile Ibn Salah. Na katika wanazuoni ambao vile vile wamemtia dosari au wamemzungumza na Ibn al-Jauzi, vile vile na yeye amemzungumza katika sehemu nyingi katika kitabu chake cha Talbis Iblis, amemzungumza vile vile na yeye vile vile Akatunga kitabu chingine vile vile katika kukirudi kitabu cha Ihya Ulumuddin ambacho akiita I'lam al-Ahya bi Aghlati al-Ihya. Hicho ni kitabu cha al-Imamu Ibn al-Jawzi ambacho kina mrudi au kinarudi kitabu cha baadhi ya vitu ambavyo kavitaja al-Imamu al-Ghazali katika kitabu chake cha Ihya Ulumuddin. Na katika wanazuoni ambao vile vile wamemrudi Imam Ghazali au wanatofautiana naye kirai, Ibn Taymiyyah, naye vile vile katika baadhi ya fatawa zake, kitabu chake kinaitwa Ar-Risalatu Sab'iniya, vile vile na yeye amejaribu kumzungumza Imam Ghazali katika sura ambayo ya kuonesha kuna utofauti baina yake na yeye kimitazamo na kimisimamo. Baada ya kueleza wale ambao wanamuunga mkono Imam Ghazali na wale ambao wanampinga Imam Ghazali au pengine hawakubaliani naye kirai, sasa hivi tutatazama vitabu na abahath au research, sawa, tafiti ambazo zimefanywa ambazo zinamhusu Imam Ghazali. Kuna tafiti nyingi ambazo watu wamezifanya. Kuna vitabu ambavyo vimetungwa vikimzungumza Imam Ghazali kama vile kitabu kinachoitwa Abu Hamid al-Ghazali Al-Mufakkir Al-Thair. Kitabu hicho kimetungwa na Muhammad Sadiq Harjun. Na vile vile kuna kitabu kimeitwa Al-Haqiqa fi Nadhri al-Ghazali ambacho amekitunga mwanachuoni anaitwa Suleiman Dunia. Na vile vile kuna kitabu kinaitwa Abu Hamid al-Ghazali Dirasat fi Fikrihi wa Asrihi, kitabu ambacho kimetungwa na Kulliyatul Adab wal Ulum al-Insaniya birribat al-Maghrib. Kuna kitabu kinaitwa A'lamul Muslimin al-Imam al-Ghazali ambacho kimetungwa na Saleh Ahmad Ash-Shami. Kuna kitabu kinaitwa Al-Ghazali Silsilatul Falasifa al-Arab, na kuna kitabu kinaitwa Al-Akhlaq inda al-Ghazali. Kuna kitabu kinaitwa Al-Adabu At-Ta'amiliya fi Fikri al-Imam al-Ghazali. Kuna kitabu kinaitwa Al-Imam al-Ghazali baina da madihihi wa naqidihi, hicho kitabu kinaitwa cha Imam Yusuf al-Qaradawi. Na kuna kitabu kinaitwa Al-Imam al-Ghazali wa Alaqatu al-Yaqini bil Aqli, kitabu cha Muhammad Ibrahim. Na vile vile kuna kitabu kinaitwa Al-Failasuf al-Ghazali, kitabu cha Abdul Amir Al-A'sam. Kuna kitabu vile vile kinaitwa Al-Manhaj al-Falsafi baina al-Ghazali wa Dikarut au Wadikarut. Huyu ni kitabu kimetungwa na Mahmud Al-Hamadi. Kuna kitabu kinaitwa Hujjatul Islam al-Imam al-Ghazali kimetungwa na Ma'mun Al-Gharibi. Kwa kuna abhath nyingi ambazo zilikuwa zinamzungumzia al-Imam al-Ghazali kuonyesha tu kwamba ni mwanachuoni ambaye amefanya kazi kubwa ya kuhudumikia dini ya Kiislamu, ya kuhudumikia Waislamu, na alikuwa ni mwanachuoni ambaye ana sifa za kipekee za uchamungu, za kiakhlaq, na hakuna mtu ambaye ametunga vitabu vingi au ametunga vitabu vizuri katika tasawuf kama Imam Al-Ghazali. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikiliza mema na kuyafuata, na vile vile atujalie kwamba miongoni mwa wale ambao watakaopata elimu zenye manufaa hapa duniani na huko akhera. Atujalie kwamba ni miongoni mwa watu wa tasawuf na tuwe miongoni mwa watu ambao watakomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile ambavyo ametuelekeza yeye, na atupe ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atufufue na watu wema, na atupe miongozo na uongofu kama aliowapa wacha Mungu ambao wamepita nyuma, wacha Mungu ambao wamepita nyuma, innahu ala ma sha'u qadir wa bil ijabati jadir, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.